Yes, hii ni B24 Online kama nilivyokuambia, leo tumekuja kuwatembelea wafanyabiashara katika soko la Buguruni. Tumekuja kuangalia msimu wa Sabasaba uliendaje kwa biashara kama hao, walifanyaje biashara katika msimu huu. Kama tunavyojua Sabasaba ilikuwa jana, lakini leo inaendelea mpaka mwezi huu mwishoni. Wafanyabiashara wameweza kufurahia msimu wa Sabasaba na wao wameweza kunufaika kwa kiasi fulani. Tunataka tuangalie labda maoni yao katika msimu wa Sabasaba yalikuwa vipi au biashara zao zimeendaje katika msimu. Nipo na mfanyabiashara pembeni hapa, atajitambulisha jina alafu tutaweza kuongea na tutapiga na story mbili tatu ambazo zinaendana na biashara yake anayoifanya, kama biashara ya mitumba, biashara zote ambazo zinafanyika katika eneo hili. Basi karibu sana, afu tutapata story na bwana huyu. Hayo mambo vipi? Wewe ni mfanyabiashara katika eneo hili, naomba ujitambulishe jina alafu uniambie unafanya biashara gani?
Kwa majina naitwa Ali Shabani Sawa, biashara ya mitumba.
Okay. Oh, hili msimu la Sabasaba kama tunavyojua, wafanyabiashara wengi mnapiga pesa sana. Wewe umepiga pesa kiasi gani?
Kawaida sio sana maana lakini tunamshukuru Mungu kidogo kidogo.
Labda
Ila kuna kitu kimoja ninachotaka kuomba, yani sisi tunasahaulika sana, natakiwa wawe tunashirikishwa na sisi katika masuala ya Sabasaba.
Aya, labda mnasaulika kivipi? Unavyosema unasaulika, funguka kuhusu kwenye kusaulika.
Yani kuhamasisha, yani ya maandishi, yani kwamba nini, yani sisi na kama vile tunaachwa pembeni, yani hasa ya wafanyabiashara wadogo, yani kama vile machinga, yani sisi tunakuwa tupo nyuma, yani tunasahaulika, tunasahauliwa, yani serikali wanakuwa hawatupi sana kipaumbele.
Unamaanisha wafanyabiashara wadogo? Labda umefuatilia utaratibu ni upi ili mtu aweze kupata banda maeneo ya Sabasaba? Uliwahi kufuatilia na kipi kikawa kikwazo?
Hapana, sijawahi kukaa kufuatilia.
Labda katika eneo lako hili hapa Buguruni, msimu wa Sabasaba uko vipi labda tofauti na sehemu nyingine?
Huu mwaka wa Sabasaba uko kawaida, maana ndo kama hivyo unavyoona eneo sio mbaya sana, sio nani, ipo kati yani.
Wengi wanaosifia msimu wa Sabasaba umeweza kuwa brand biashara zao, yani kuzipromote, kufanya biashara zao zikatanuka zaidi na watu wakazifahamu. Labda huu kuanza kutumia msimu wa Sabasaba kufanya promotion ya biashara yako.
Hiyo niliwaza, lakini sasa kutokana na uwezo wenyewe mdogo, yani kwa sababu tunawaza vitu vikubwa, lakini uwezo wa nani wa kuyafikia yale malengo inakuwa inachukua muda, yani maana unakuta upatikanaji kidogo nini.
Asante, basi malizia kwa jina lako. Huyo bwana alikuwa ni Bwana Ali Shabani. Jina. Naam. Labda msimu wa Sabasaba kwa upande wako biashara iko vipi?
Kama shughuli zingine biashara pia inachangamka, lakini changamoto kubwa hapa ni swala la uchumi. Sasa ukuta mzunguko wa hela unakuwa mdogo kutokana na maisha kama unavyoona, kunaweza wakata mkuta watu wasinge kununua na nini, lakini hivyo hivyo tunashukuru Mungu.
Wateja wako hapa ni wa aina gani au wa design gani? Wateja wako hapa ni wa aina gani? Labda rika gani wanaotumika sana au unauza nguo za aina gani?
Mimi hapa nauza nguo, nauza blausi, lakini blausi za kike kwa watu wengine hamna.
Kwa hiyo wengi ni wa kike.
Kwa mfano ni wanawake, wadada, watu wazima na watoto. Kwa ujumla ni wanawake.
Ulijipanga kwa ajili ya msimu wa Sabasaba kufanya biashara zako ili uweze kuongeza kipato, kwa sababu msimu wa biashara wa Sabasaba ni msimu wa wafanyabiashara kama nyinyi na wajasiriamali wadogo wadogo.
Mbali na biashara ya nguo.
Kwenye biashara yako ya nguo ulijiandaa vipi kwenye msimu wa Sabasaba ili uweze kujitangaza na kuweza kuongeza kipato?
Tunaenda nazo hivyo hivyo biashara hiyo hiyo, kwa sababu ukisema uanze kuangalia biashara, bado biashara zote ni zina changamoto kubwa. Ukiangalia au upande wa mazao bado ni vile vile, ukiangalia upande wa bidhaa kama nguo vile vile, na bidhaa zingine ni vile vile. Tunachofanya ni kujaribu kukomaa na hiyo changamoto, kuona tunaenda nazo vipi kupata riziki ya kuendelea kuendeleza maisha. Lakini labda tu tuseme.
Kuna jambo jingine ambalo linakuwa linajitokeza kwa sasa, biashara unaweza kukuta unanunua biashara kwa bei kubwa sana, alafu wewe unapokuja kuuza unahitaji urudishe pesa zako zile za biashara kama msingi, ndio kutokana na wewe unapandisha bidhaa kwa bei ya juu. Sasa ukiangalia wananchi sasa hivi mzunguko umekuwa mgumu sana, hali ya maisha imekuwa ngumu, unapouza kwa bei kubwa unakuwa na changamoto, biashara inakuwa haiendi. Kwa labda hapa nafikiri ni mfumo wa serikali wenyewe kuangalia namna gani inaweza kurahisisha ili mzunguko wa maisha uweze kuwa mzuri. Kuuza bidhaa kuanzia pale zinapotoka bandarini, nafikiri kuingia uraiani inakuwa rahisi sana kwa wananchi kupata fedha za.
Huyu alikuwa ni Bwana Samuel Mwakyusa. Ameongea mengi katika biashara zake, lakini zaidi amegusia masuala ya changamoto. Changamoto katika biashara zake, amegusia masuala ya mikopo, wamekosa mikopo, anataka mikopo ili waweze kuinua katika biashara. Pia amezungumzia biashara kukwama bandarini na kodi kuwa kubwa. Hiyo imekuwa ni changamoto, biashara zao zinakuwa hazitoki kwa sababu zinakaa muda mrefu katika soko na pia zinapoteza ubora. Labda hiyo inaweza kuwa ni changamoto katika biashara zake kuanza kufika mbali zaidi. Lakini wafanyabiashara kama nilivyokuambia wapo wengi sana. Wapo wengi sana. Na huyo brother yuko pembeni hapa na yeye kidogo achangie. Wewe brother, mambo vipi? Wewe mfanya biashara hapa?
Mimi mfanya biashara, nafanya biashara.
Ah, okay. Basi twende sehemu yako ya kazi ili tujue una changamoto gani. Tunataka tuende kabisa.
Kwa ile ile moja, location moja.
Tunataka tujue changamoto zake brother. Wewe jitambulishe kwanza jina lako.
Kwa majina naitwa Bwana Julius Willis Mwakyusa. Mimi ni mkazi wa Buguruni, ila natokea Mwanza. Nafanya biashara zangu hapa kwa mbio, ila kuna changamoto ambazo sasa hivi tunazipata kama wateja wanakosekana, hali uchumi umeyumba, hatujajua kama ni kipi, ila basi nisieleze mengi kwa sababu naweza nikaeleza mengine mpaka wakubwa pia.
Lakini huu ni msimu wa Sabasaba. Kama tunavyojua huu ni msimu wa Sabasaba. Wafanyabiashara wengi mnapiga hela sana katika msimu huu. Kwa upande wako labda hali ikoje?
Kwa upande wangu mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu napata kidogo kidogo, ila sio kama zamani. Kwa sasa hivi changamoto ipo, uchumi umeyumba kidogo.
Uchumi umeyumba kwa wateja wako au wewe mwenyewe?
Mimi nahisi kwa wote, kwa wateja wangu, hata sio kama mimi mwenyewe, hata wateja wangu ndio nani umeyumba.
Kipindi cha nyuma labda hali ikoje?
Kipindi cha nyuma hali ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri sana, yani tulikuwa tunauza hela 6,000, tulikuwa tunaingiza kipato. Sasa hivi kuna changamoto mayumbo yumbo
Labda unafikiria changamoto iko wapi kwenye biashara yako? Changamoto iko wapi mpaka unaona kama biashara inayumba si tofauti na zamani?
Changamoto ambazo zipo, sema kule ambako tunakochukulia sasa hivi nani hali ya nani wanauza bei kubwa kule ambako tunachukulia sasa, inalazimika na sisi huko tuuze bei kubwa. Sasa wateja ndio hivyo nao wanapata kama hiyo kidogo uchumi umeyumba kidogo, tunajua ni kwa nini, ila hapa inatakiwa ni swala ambalo tuwaulize hata wakubwa zetu.
Haya, asante, nikushukuru.
Haya, asante.
Mpenzi mtazamaji wa B24 Online, leo nilikuwa maeneo ya Buguruni. Maeneo ya Buguruni tulikuja kuongea na wafanyabiashara kuhusiana na msimu wa Sabasaba. Jana ilikuwa ni siku ya Sabasaba, leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 7. Jana ilikuwa ni Sabasaba. Wafanyabiashara wameweza kuongea mambo mengi katika msimu huu wa Sabasaba.